Kwa hivyo naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la alam. Insha Allah leo tutafunga darsa yetu hii, na bila shaka baada ya leo tunakabiliwa na 6 min Shawwal. Baada ya labda tukimaliza Eid tunakuja na 6 min Shawwal. Na kwa taarifa tu, tukimaliza kufunga sita, huenda tusifungue darsa kwanza, kwa sababu huenda nikasafiri kidogo nikaenda Kenya takriban wiki moja kwa ziara kwa ajili ya da'wa na mambo mengine. Baada ya kurudi Kenya insha Allah ndiyo tutafungua darsa. Huenda ikawa ni kati na kati ya mwezi wa Shawwal. Huenda ikawa ni kati na kati ya mwezi wa Shawwal. Sasa nahofia vile kuja kufungua darsa kisha tukazikatisha baadaye tukanini, bora tuache mpaka nirudi. Nikirudi inshallah tutakuja kufungua, na bila shaka taarifa zitakuwa zinatolewa. Lakini kadhalika kwa wale wenzangu na mie ambao wana msimamo wa kuwa mwezi ukiandama popote basi tayari Ramadhani imeingia, na ukiandama popote tayari Ramadhani imetoka. Leo ni mwezi 29. Mwezi 29 kwa hao wenye msimamo huo. Sasa bila shaka leo jioni watu wanaangalia mwezi ulimwenguni. Ukiandama maana yake tunaamkia Jumapili kesho kutwa na salatul Eid. Na ninachotaka ukisema kwamba hapa kwetu kama mwezi mmoja nyuma zilitoka taarifa ya kwamba watakaoswali mwanzo huenda wakapigwa au wakafungwa jela au wakatoleshwa faini au vyote kwa pamoja. Virungu, jela utakwenda na faini utatoa. Haya maneno yalitamkwa na nadhani watu wengi waliyashuhudia, na mpaka sasa hivi kuna watu wengi yamewakaa kwenye vichwa vyao maneno haya, yamo kwenye mitandao. Lakini hii kauli ilikuwa ni kauli nzito kidini na kauli nzito kidunia vile vile kwa sheria hizi zilizotungwa katiba zetu. Wakapatikana watu, na mimi ni miongoni mwa hao walioshiriki hivyo vikao, wakiwa wanajadili vipi tunaliendea kulitatua hili. Tulikaa walillahi alhamdu, kubadilishana mawazo, twendeni hapa, tumwendee rais, tumwendee nani, tupiteni hapa, tufanyeni hivi, tuende kwenye ofisi ya mufti, tuende hivi. Vikao vikenda vikafanywa na watu wakaziendea hatua mbalimbali, na tulipofikia sasa tutaswali biidhnillah bila ya kupigwa mtu yoyote. Tutaswali biidhnillah bila ya kupigwa mtu yoyote, kwa sababu ni jambo la hatari. Yani laiti kama likitafanywa kazi hili lingechafua vibaya sana. Haya mambo miaka 20 nyuma huko, 30 huko utawala wa Salmini Amur ndo alikuwa mambo hayo. Atakaye swali mwanzo vipigo, atakaye swali nini vipigo. Alipoingia Amani Karume yamekwisha mambo haya, na yamekwisha kiserikali kabisa, kwa ruhusa kabisa. Miaka 20 na tumeswali. Hata mwaka jana wa rais wetu tulionaye pia watu wameswali kwetu bila ya vurugu, bila chochote. Sasa tutataka kurudishana kule kwamba watu wakitaka kuswali tena wapigwe vigongo na nini, hii inarudisha, inachafua amani. Na lau kama itafanyika hivyo, maana ni kumchafulia rais aliyopo hivi sasa madarakani. Yanatokezea machafuko ya kidini makubwa kama hayo katika mikono yake, na yeye ni rais ambaye kila wakati analingania amani, we amani, watu wawe pamoja, mshikamano na hivi na hivi. Sasa tuje tumletee katika hili katika utawala wake, ni kumchafulia pahala pakubwa. Tumemchafulia kwenye dini kwanza. Utampigaje mtu anakwenda kuswali? Hivi hawa wanakwenda kuswali au wale wasioswali kabisa, nani wasitaki kupigwa? Mbona halijatolewa tangazo kwamba tunapita mabarabarani kuwapiga wasifanyeje wasoswali? Si mnanielewa pointi yangu, sio? Ili sitaki kupigwa wasoswali au wazinifu, mabaya yapo wazinifu. Yaani kuna watu chungu mzima wanaostahili kupigwa. Kwa nini umpige mtu anakwenda kuswali, anaudhihirisha utukufu wa Uislamu? Tumefahamiana vizuri, na ana hoja za kisheria juu ya hilo analolifanya, bali ndo msimamo wa jamhuri ya maulama. Mwezi ukiandama popote watu wafanye hivyo. Yaani unampigaje huyu? Si tumeelewana vizuri? Kwa hivyo kwanza kidini unafanya jambo si la sawa sawa. Pili, unamchafulia huyu kiongozi. Kiongozi binadamu maskini dhaifu, wa khuliqa al-insanu dhaifan. Uraisi ni cheo, lakini utabakia kuwa ni binadamu, na binadamu yote ni dhaifu, sio? Ili binadamu apate nguvu anahitaji msaada kutoka kwa wanaomzunguka.
Sisi ndiyo tunahitaji kumsaidia rais ili apate nguvu. Bila ya sisi hawezi kuwa rais. Angeongoza mawe au angeongoza majumba. Kuwepo sisi raia, naelewa vizuri eh? Ndio huyu unakuwa nani? Rais. Na huyu atakuwa na rais mwenye heshima ndani ya nchi na nje ya nchi kwa sababu ya sisi. Sisi tukiwa humu sote humu, anakuja hapo rais, yani rais kaja, alafu watoto na mdharau yani. Sikaja rais, alafu atupishe sisi. Huyu hawezi kuwa rais, hana hadhi, hana thamani. Ili awe rais aheshimike. Kaingia rais wetu, tukaeni tumsikilizeni, katoa amri, tutekelezeni. Anahitaji kusaidiwa kwa kila namna, sio kuharibiwa. Sasa wale waliokuwepo chini ya rais, hebu wanaotoa mawazo kumsaidia, basi hebu wawe wanafikiria tunampa mawazo gani? Yeye ni binadamu, anaweza akaleta mawazo akayakubali, lakini kumbe baadaye akaleta athari kubwa yakamharibia, kidonda kikawa katika moyo wake. Kwa nini nikayakubali mawazo haya? Kwa hivyo hebu waliokuwepo chini yake wakimshauri tufanye hivi, hebu wawe wanaangalia mbali. Kiumbe huyu dhaifu anahitaji kusaidiwa katika kuwafikisha. Kwanza yupo katika pahala pa hatari, akifa hapo ana masala mazito. Rais anaongoza nchi nzima, kuna watu wanalala njaa, kuna watu hawaswali, kuna watu wazinifu, kuna watu walevi na ulevi unauzwa ndani ya nchi, kuna watu wazinifu na madanguro yamo ndani ya nchi. Haya anakwenda kuulizwa kiongozi wa nchi. Yaani masala mazito mbele ya Allah jalla jalaluhu. Hebu tumpunguzie basi. Sisi tunafahamiana vizuri eh? Haya mengine yalikuwa hayana lazima, tumpunguzie ya kupiga watu kwa sababu ya kuswali, tusiende huko. Alionayo tunatakiwa tumuombee kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi salama, ya Rabbi salama. Lakini huko mbele ya Allah tabaraka wa taala, kila mwenye majukumu, sio rahisi tu, hata wewe, hata mimi. Wewe si una mke, si una watoto? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachunga, lakini rais ndio mchunga mkuu wa nchi nzima. Masala ni mazito, waziri, mbunge, mwakilishi, kila mmoja ana masuhulia mazito mbele ya Allah. Hebu tuwapunguzie kwa kuwasaidia, kwa kuwapa mawazo mazuri, sio kuwapa mawazo ya chuki za upande fulani wa kidini, tunawachukia hawa. Kwa hivyo hebu tuwabie vigongo, na wanachafua. La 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 la. Kwa hivyo kwa ufupi tutaswali insha Allah. Hili jambo limeendewa, nazungumza haya ili hizi taarifa zipate zienee kwa walioko mbali. Maana watu jana mpaka jana kuna watu wana fikra zile za kwamba tutapigwa. Hapigwi mtu yote. Jambo limeendewa kwa taratibu, zimepita kwa kina, vikao kwenye ofisi za mufti, kwenye hivi, mpaka sina haja ya kuzungumza mambo ya vikao. Lakini sasa si lengo kusema ofisi ya mufti imesema nini, nani, la la la. Ibakie kwamba mwisho watu wamekubaliana, watu waswali, hapigwi mtu. Na ishara ya wazi yenye kuonyesha hivyo kwamba ruhusa ndugu zetu hawa masalafia jadida hawa, majadida hawa huwa wanaswali pale kibanda maiti, sio? Na sasa hivi kibanda maiti pamefanywa soko, pana tafrani. Kwa hivyo nimepata taarifa wamekwenda kuomba kuswali uwanja wa Amani. Uwanja wa Amani ni uwanja wa serikali, maana ruhusa ikitolewa maana serikali iko radhi, sio? Kwa hivyo wameruhusiwa majadida hawa kuswali pale. Kwa hivyo watakaokuwa karibu maeneo hayo wanaweza wakaenda kaswali, na sisi wengine inshallah tutakwenda maeneo mengine. Mimi binafsi inshallah ikitokezea hivyo tutaswali na mengine atakuwa hivyo. Kwa hiyo ni taarifa tuwaambie wale ambao wako hivyo, na wale ambao wao misimamo yao mpaka mwezi wauone, basi watatulizana mpaka mwezi uonekane hapa hapa. Ukishakuonekana mwezi hapa hapa, na wao wataingia katika ibada zao bila ya fujo, bila ya kupigwa mtu, bila ya kukebehiana, huyo kala jana, huyo kala leo, huyo hivi. La la, haya ni mambo ya kidini, ni mambo ya kuwekana heshima. Tumefahamiana vizuri? Tusishindwe sisi na watu wa siasa. Watu wa siasa wanagombana sasa hivi wafanya kazi pamoja serikalini. Naelewa vizuri eh? Wanagombana, wanatukanana kwenye viriri. Sasa hivi wote wapo katika serikali pamoja. Sisi kwa nini watu wa dini tushindwe?
Hapa mbona kuna taarifa kwamba wamesitishwa tarehe
Ya wamesitishwa tarehe 30 imerushwa leo hii.
Hebu nione.
kataza
Ya tarehe 28 ilirushwa kwamba wamekubaliwa.
viongozi wa
Hii itakuwa nyingine, sio?
Hiyo nyingine mpya ya leo.
Itakuwa ni sababu tu. Ngoja tuisome, ngoja nisome. Itakuwa ni sababu za kinini tu. Anasema kusitisha kutumia uwanja. Ndio taarifa hiyo, kusitisha kutumia uwanja.
Uwanja.
Kwa hiyo sio kusitisha kuswali, sio kuswali, haina mashaka. Anasema tafadhali husika na mada iliyopo hapo juu, naomba urejee barua yangu ya tarehe 28 mwezi wa 4, kumbukumbu namba akaitaja, ambayo ilikuruhusu kutumia uwanja wa Aman nje kwa ajili ya kusali sala ya Eid kutokana na sababu zisizoweza kuepukika.
Ombi hilo la kutumia uwanja huo kwa ajili ya sala ya Idi limesitishwa mpaka hapo nitakapopewa taarifa nyingine. Kwa maana kama atapewa taarifa nyingine atawaruhusu. Kwa hivyo issue hapa ni kutumia kiwanja, sio issue kuswali. Issue ya kuswali ni nzito. Kumzuia mtu kuswali ni issue nzito sana. Kwa hivyo kwa taratibu tulizozifikia mpaka jana, basi ni taratibu nzuri, alhamdulillah. Inshallah watu wataswali, na tumuombe Mwenyezi Mungu sana ajalie tusirudi kule tulikotoka. Maana zamani miaka ya huko watu walikuwa wanaswali kwa kujificha hivi na wakipigwa kweli. Tusirudi kule, kule ni mbali sana. Tumuombe Allah tabaraka wa taala ampe thabati rais wetu katika kulisimamia hili ambalo analipigia kelele la amani, amani, amani. Isichafuke amani kwenye dini, bora ichafukie nje ya dini, kwenye mambo ya siasa huko, sio ndani ya dini, sababu ikichafuka kidini, dini ni itikadi. Tukimwagana damu, mwingine anaitakidi mimi nikifa hapa naenda peponi, tofauti na siasa. Kwa hivyo huko tunakwenda pahala pabaya sana. Allah muwafikishe rais wetu atupeleke katika kila njia zilizokuwa za kheri. Allahu ta'ala a'la alam, alhamdulillah rabbil alamin.